E bwana, mambo vipi? Hii inasanuka na CMB. E bwana, leo niko mjengoni hapa hapa Cutting Master. Nipo na Kirikou hapa. Mshua, inakuwaje mambo?
Bwana kama kawa.
Nyama. Oji kabisa.
Oji.
Wakati zinaendaje kwanza mshua?
Ah, kanti yente.
Yende.
Yente.
Inapambana.
Ni ile yente yanta, yani tuko hapa milele na milele.
Dayo alituambia huu ni mwaka wa kuforce. Huu mwaka tunauforce au mwaka unakuforce wewe mtu?
Ana mwaka umeniforce, tucheki mwaka ujao.
Mwaka umekuforce.
Mwaka umeniforce. Mwaka ujao.
Okay. Hivi Kirikou mwanangu, hivi ukisikia neno kuna kumnyenyekea mtu ni nini? Hivi tofauti kati ya unyenyekevu na tofauti kati ya kujipendekeza kwa mtu, tofauti zake ni zipi? Unyenyekevu na kujipendekeza kwa mtu.
Tofauti wa kujipendekeza ni ile kumfuata mtu ambaye hana muda na wewe wala kujali nini unachokihitaji kwake. Kwa hiyo huo ndio kujipendekeza.
Yaani kama chawa.
Na kama chawa, hiyo inakuwa ni chawa. Baba Levo au Mwijaku.
Ndio.
Huo ni uchawa.
Uchawa.
Ehe.
Huko ndo kujipendekeza yani.
Kujipendekeza huko.
Unyenyekevu ndo upi mzee wangu?
Unyenyekevu ni hali ya utiifu kwa mtu fulani. Huo ndo maana ya unyenyekevu. Yeah.
Yaani kumnyenyekea mtu ni kwamba ni kumtii, yani kumheshimu nini?
Kumtii, yani kumtii, kumheshimu, yani unamheshimu afu unamnyenyekea, yani kwamba akisema chochote umetulia, yani kwamba yani wewe huna shida yoyote, uongeze tena kitu kingine.
Yaani kama kumpa respect fulani hivi.
Yani kumrespect kwamba ndio unajua kwamba hata ukibisha anaweza kaelewa, lakini sasa dakika za mwisho unanyenyekea. Unabisha ni kwamba ukibisha nakubali, lakini nikibisha kuna vipengele vya kubisha mshua. Wewe tajiri anakuambia nenda kanichukulie maji. Unajua kabisa hapa kuna mtoto anaitwa, lakini wewe huna hela. Itabidi unyenyekee, uende ukachukue maji. Ndio unyenyekevu.
So chawa kwa tajiri.
Sio uchawa. Huo sio uchawa, ni unyenyekevu kwamba bwana lete maji pale. Unajua kabisa hapa nimefeli, lakini sasa mimi ndio hivyo nitafanyaje? Unyenyekevu, unachukua maji unamletea tajiri, unyenyekevu.
Okay. Mimi mwanangu nina challenge hapa hivi. Ndio mzee wangu. Hivi watermelon ipo sehemu gani katika mwili wako?
Bwana, watermelon ipo kwenye sehemu ya mwili wangu, ipo shambani.
Kwamba watermelon iko na crocodile.
Ipo shambani watermelon, sio hapo. Crocodile.
Crocodile iko sehemu gani katika mwili wako?
Ipo mtoni au baharini?
Kwamba crocodile iko mtoni huko baharini huko.
Baharini huko.
Hey, bwana umetisha sana mwanangu.
Nao.
Oya, nilikuwa na Kirikou the Baba. Hebu tuambie pale Instagram wanakupata kwa jina gani?
Bwana, Instagram ananipata kwa Kirikou the Baba, professional baba. Kajitu kadogo dogo.
On the from
Cutting Master.
picha kubwa babangu.